Wakristo sio wageni kwenye mambo ya kisiasa, wamekuwa kwenye siasa muda mwingi, na wale walioko kwenye siasa wako kwenye siasa na wanaendelea ni Wakristo. Lakini kwenye kipindi kama hiki ambacho sasa hivi tuko nacho, kipindi cha uchaguzi, East Africa, Kenya watafanya uchaguzi 2022, Tanzania wanafanya uchaguzi 2020 mwaka huu. Ni kipindi cha uchaguzi, na inapofikiaga kipindi cha uchaguzi, mara nyingi kwenye makanisa, kwenye dini mbalimbali, Waislamu, dini mbalimbali, unakuta viongozi wa makanisa wanakuwa wanaomba, viongozi wa dini wanakuwa wanaomba Mungu atupatie viongozi ambao ni waaminifu. Mungu atupatie viongozi ambao wanamwogopa Mungu. Mungu atupatie watu wanaomjua Mungu. Mungu atupatie watu wanaoipenda nchi yao. Mungu atupatie watu ambao wana moyo wa kutumikia taifa lao. Mungu atupatie watu ambao wana moyo wa kutumikia wananchi. Tunakuwa tunaomba, tunafunga, tunamlilia Mungu. Tunamlilia Mungu. Na Mungu ameendelea kuwa mwaminifu, amekuwa akifanya kwa sehemu yake. Tunamlilia Mungu. Lakini tatizo ambalo limenitatiza kidogo, ambalo vile vile niko open kwa ajili ya correction, ni kuwa kwenye block hii ya watu ambao tunaitwa Pentecostal Charismatic Christians. Hao watu hatuwahimizi sana watu wetu kuingia kwenye siasa, na akiingia kwenye siasa tumekuwa na tendency, imeanza kubadilika sasa hivi. Sasa hivi inabadilika kidogo kidogo, lakini huko nyuma ukiwa Charismatic Pentecostal, hawa watu ambao tunasema tunanena kwa lugha, hawa watu ambao tunaitiaga mbingu ishuke, hawa watu ambao tunafunga na kuomba muda mwingi, mara nyingi watu wetu wamekuwa wakiingia kwenye siasa. Wanapoingia kwenye siasa, kuna namna huko nyuma tumekuwa tukiwaangalia, ambavyo nimesema ya kuwa sasa hivi inabadilika kidogo, lakini huko nyuma tumekuwa tukimwona mtu aliyoko kanisani ambaye yuko serious, anamfahamu Mungu, tumekuwa tukimwona kama mtu ambaye amekengeuka, mtu ambaye ameacha njia za Mungu, kwa sababu tunaamini ya kuwa siasa ni sio kitu sahihi. Tunaamini siasa ni uongo. Tunaamini siasa ni rushwa. Tunaamini uwezo ukawa Mkristo safi na bado ukawa mwanasiasa mzuri. Ni lazima uchague moja. Nimesikia hiyo lugha sana. Ni lazima uchague moja, uwe mwanasiasa au uwe Mkristo mzuri, au kwa lugha nyingine mtumishi wa Mungu. Ndio hapo nakuja kwenye swali, kama ni kujihusisha na siasa, ni mtu wa kiwango kipi kwenye Ukristo anatakiwa kujihusisha? Biblia inasema mtu aliyoko kwenye mamlaka ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Unapomwona rais ni mtumishi wa Mungu. Ukimwona mkuu wa mkoa ni mtumishi wa Mungu. Ukimwona mkuu wa wilaya, ukimwona katibu tarafa, ukimwona mtu yeyote aliyechaguliwa na kuteuliwa na yuko kwenye mamlaka, anamtumikia Mungu. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kumtumikia Mungu. Kuna njia nyingi za kumtumikia Mungu. Mungu anaweza akawa amekufungulia mlango kwa ajili ya kumtumikia kupitia siasa, na ukajikuta ni mkuu wa mkoa. Ukijikuta ni mkuu wa mkoa na wewe ni Mkristo serious mbele za Mungu, usionee aibu hiyo nafasi kwa sababu ya maneno yanayosemwa. No, wewe unajijua ndani ya moyo wako, unajijua uko safi au hauko safi. Na kama uko safi, Mungu anasema wewe ni mtumishi wake.
Kujihusisha kwenye siasa. Wakristo walio safi, Wakristo wanaomjua Yesu Kristo, waongea kwa lugha Roho Mtakatifu, vyovyote vile unavyojiita kuwa uko serious na mambo ya Mungu, nataka ujue kuwa madai ya kuwa huwezi ukajihusisha na siasa ni madai ambayo sio sahihi, kwa sababu kila siku itwapo leo unajihusisha na siasa. Kama unaenda kazini, unajihusisha na siasa. Kama unalipa kodi, unajihusisha na siasa. Kwa neno lingine, kama unaendaga kupiga kura, kama ikifika siku ya uchaguzi kwa ajili ya viongozi wa mtaa, wewe Mkristo unaenda kupiga kura, unajihusisha na siasa. Wewe unafanya siasa. Unafanya siasa. Usiseme huwezi ukafanya siasa. Unafanya siasa. Nataka nikusaidie uweze kupata ufahamu huu, yani uweze kufunguka, uelewe ya kuwa unafanya siasa kila itwapo leo. Ukienda kumchagua katibu tara, ukienda kumchagua kiongozi wa mtaa, umehusika na siasa. Ikifika kipindi cha uchaguzi, unaenda kuchagua wabunge, unajihusisha na siasa. Ikifika kipindi cha uchaguzi, unaenda kupiga kura yako kwa ajili ya kumpata rais wa nchi, unajihusisha na siasa. Kwa hiyo unajihusisha na siasa kila iitwapo leo. Na swali ndio hili: kama sisi watu wa Mungu tunaomba Mungu atupe viongozi wazuri, tunaomba Mungu atupe watu wanaomwogopa Mungu, kama ambavyo nimetangulia kusema, hao watu wanapatikana wapi kama hatutawatia moyo watu wanaomfahamu Mungu, watu wanaomwogopa Mungu waweze kuingia kwenye siasa? Nataka nikutie moyo wewe unayenisikiliza ya kuwa wakati wako umefika. Kama unajua ndani yako unasikia msukumo, ni wakati wako sasa hivi kuingia kwenye siasa. Na wale ambao wameingia kwenye siasa, praise the Lord. Nataka tuwatie moyo kwa sababu tunataka Mungu atupe viongozi wanaomwogopa Mungu, atupe viongozi ambao wana hofu na Mungu. Hao viongozi wako kwenye makanisa, hao viongozi wako kwenye vigango vyetu, hao viongozi ni wazee wa kanisa. Kama una mzee wako wa kanisa ambao unaona ana hulka ya kisiasa, mtie moyo agombee, kwa sababu akienda huko atasababisha maendeleo ya wananchi wake, atasababisha maendeleo ya nchi. Nchi inamhitaji, lakini tumejifungia kwenye eneo ambalo sisi tunasema hatuhusiki na siasa. Yes, nakutia moyo wewe unayenisikiliza, wewe unayeniangalia, ninakutia moyo, wakati wako umefika. Kama unajua ndani yako umeitwa kuwatumikia Mungu. Sio kila mtu atahubiri madhabahuni, sio kila mtu ni mwombaji. Watu wengine tumeitwa kuwa wanasiasa. Kama Mungu amekuita kuwa mwanasiasa, uokovu usiwe sababu ya kukufanya wewe ukarudi nyuma ukasema ya kuwa sasa nimeokoka, baada ya kuokoka naona siwezi kuwa mwanasiasa mzuri kwa sababu siasa ni uongo. Mimi nakuuliza, kama siasa ni uongo, na wewe hapo ulipo ni mwongo? Kwa sababu kama ndivyo wanavyosema huko, wewe ni mwongo. Kama unajua wewe sio mwongo, ingia huko, kwa sababu watu wanataka kusikia hiyo kweli ulionayo. Biblia inasema mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka kuwa huru. Sasa tunataka ile kweli ambayo Mungu ameweka ndani yako uipeleke huko kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, uwatumikie watu waone kweli ya Kristo ndani yako, wamuone mtu ambaye hawezi kuchukua rushwa, wamuone mtu ambaye hahitaji kipato cha kificho kwa ajili ya kusaini document, wamuone mtu ambaye anamwogopa Mungu, mtu ambaye atawatumikia watu kwa moyo wake wote.
Yes, tunataka kuona hiyo kweli yako huko nje.